Je, unafahamu wasanii waliovuna mpunga mrefu zaidi kwa mwaka huu wa 2020? Basi kama ufahamu, karibu. Hii ni Daily News Digital. Mimi nitakufahamisha wale wasanii ambao wameingia kwenye orodha ya wasanii waliopata mpunga mrefu zaidi kwa mwaka huu wa 2020. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, rapa kutoka Marekani Sean Corey Carter maarufu kama Jay-Z anaendelea kushikilia nafasi ya utajiri kuliko wanamuziki wote duniani akiwa na utajiri wa dola bilioni 1 za Kimarekani, akifuatiwa na Andrew Romel Young maarufu kama Dr. Dre ndiye anayeshika nafasi ya pili kwa utajiri duniani. Dr. Dre ni producer na rapa na kwa sasa ana utajiri wa dola milioni 800. Unaweza ukawa unajiuliza anapataje fedha zote hizo? Ni muziki tu ama inakuwaje? Dr. Dre huyu anaingiza mkwanja mrefu kupitia madili makubwa anayoyapata kutoka katika kampuni ya Apple inayouza headphones, lakini pia naye anamiliki kampuni kadhaa ikiwemo ya Beats by Dre. Anayefuatia ni Sean John Combs maarufu kama P Diddy, amedondoka kutoka namba 1 hadi namba 3 kwa sasa. Anaingiza mkwanja wa dola milioni 740 zinazotokana na TV yake ya Revolt, nguo za Sean John na mauzo makubwa ya kinywaji cha Ciroc. Kulingana na Forbes, huenda P Diddy akarudi tena nafasi ya kwanza na kumpiku Jay-Z kwa utajiri kwa kuwa anaendelea kufanya vizuri katika mauzo ya bidhaa zake zinazomuingizia fedha nyingi sana hivi sasa duniani. Kanye West ameshika nafasi ya 4, anaelezwa kushika nafasi ya 4 akiwa na utajiri wa dola milioni 240 anazoingiza kutokana na mauzo ya nguo na viatu katika mkataba wake na kampuni ya Adidas. Kanye Omari West maarufu kama Kanye West amejitapa kuwa yeye ndio bilionea mkubwa kuliko wote duniani na wanamuziki, huku akidai alikataa kuwapa Forbes nyaraka za viatu vyake vya Yeezy sneakers. Pia show nyingi anazofanya kimuziki nazo zinamuongezea mapato yake kuwa makubwa kila siku zinavyozidi kwenda. RB Drake Graham maarufu kama Drake amekuwa rapa wa 5 kwa utajiri, lakini alianza kuwa katika matajiri 10 bora akiwa na umri mdogo kuliko wengine wote waliotajwa kwenye orodha ya Forbes. Utajiri wake kwa sasa umetajwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 150, pesa zake zikitoka kwenye biashara yake ya nyumba za kupanga, kinywaji cha Virginia Black na Whisk. Hawa ndio matajiri wakubwa katika muziki duniani. Shughuli zao wanazifanya nchini Marekani. Mimi naitwa Maria Kalonga kutoka Daily News Digital. Usiache basi kusubscribe, kulike, share na comment katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Kote tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo. Bonyeza hicho kikengele cha chini hapo ili uwe umesubscribe, ulike, ushare na ucomment.